Ndiyo, bao 1-0 watu wamekuwa wakijadili kwamba hapana, Egypt mechi ya marejeano huwa hali inakuwa ngumu, lakini siku zote kushinda hakuwezi kufananishwa na kutokushinda kwa sababu tayari unakuwa na alama tatu. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kupanga strategy sahihi ya kwenda kudefend ule ushindi ambao wameupata hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo pongezi kwa kocha, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza jinsi timu ilivyokuwa inacheza baada ya mabadiliko kufanya, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kocha alikiona tactically akafanya maboresho, na kipindi cha pili uliona timu ambavyo ilikuwa inacheza ndio ilikuwa iko more defensive, lakini kwa baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanatokea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili yalionekana kupungua, kitu ambacho lazima pongeze benchi la ufundi, lakini huwezi kuacha kupongeza experience ya wachezaji kama vile kina Onyango. Unaona kabisa kwamba mchango wake kwenye safu ya ulinzi ni mchango mkubwa sana katika eneo la ulinzi, kitu ambacho lazima umpongeze kocha na matumizi sahihi ya wachezaji ndio kuwa na wachezaji kama hao.
Ndio, tuzungumzie moment ya timu zetu ambazo zimecheza katika michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa. Simba na Yanga walikuwa ugenini, mmoja alikuwa Zambia lakini mwingine alikuwa kule Rwanda. Tuzungumzie na moment za mashabiki kwenda kusupport timu zao, lakini performance za timu zote mbili.
Kwa kweli ni maendeleo. Yaani tunavyozungumzia unaona kabisa kuna kitu yani tumeendelea. Hata ukiangalia performance ya timu, ukiangalia Simba ndio sare jana 2-2, Yanga wanashinda mabao 2-0 kule Rwanda dhidi ya Al Merrikh. Unaona kabisa kwamba hata psychologically sio tu wachezaji bali hata washabiki wamejikita katika mechi za kimataifa. Tunapozungumzia hao wenzetu wamefanikiwa Misri, wao huwa wanaona wana haki ya kushinda mechi zote. Yaani timu yote inayotoka katika bara la Afrika ikienda Egypt au ikienda Algeria, ikienda Tunisia, ikienda Morocco, washabiki wanajua hii tunaifunga tu. Sasa ukishakuwa na habit kama hiyo, ni kitu ambacho huwa kinakuwa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji, na ndio sababu unaona washabiki kwa mfano wa Yanga wale wamesafiri kwenda kule, unaona kabisa kwamba wamekwenda wakiwa na morali, wakiwa yani dhamira yao wanaonyesha kabisa kwamba sisi tunataka ushindi, na wanaona kama vile ushindi ni haki yao, kitu ambacho huwa kinakuwa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa waliofanikiwa waliipitia, na sisi tunaona kabisa tunaweza kufika. Na bahati nzuri timu zote zimeanzia mechi za away kwa Simba na Yanga, kwa hiyo zina nafasi kubwa sana ya kuweza kuvuka, kwa sababu mechi za pili zitachezwa katika uwanja wa nyumbani.
Ndio, wito wako sasa kwa timu zetu za nyumbani, lakini baadaye tunafahamu Simba itacheza African Football League.
Yeah.
Wito wako kama kiongozi?
Kwa wito wangu kwa timu, kwa kweli ziendelee kujipanga, na tunafarijika na uongozi wa timu zote kujikita katika mechi za kimataifa, kwa sababu kama ulikuwa unapata shilingi 10, baadaye unapata shilingi 20, baadaye unapata shilingi 50, baadaye unapata shilingi 100, kadiri miaka inavyozidi kwenda target inazidi kupanda. Tunaona kabisa vision ya sasa hivi ni michuano ya Afrika na sio NBC Premier League. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa vilabu vyote vya soka NBC Premier League vijikite katika mechi za kimataifa. Ukifanikiwa katika mataifa ni rahisi sana kufanikiwa nyumbani. Kwa hiyo katika mechi hizo tunawasihi waendelee kuwa na mikakati ya kimataifa, lakini tunahamasisha wapenzi na washabiki waziunge mkono timu zinapokuwa zinacheza uwanjani. Kama leo hapa ndio leo viingilio havikuwa, lakini ile hatua tu ya washabiki kufurika uwanja na walioko nje ni mwakuta wengi kuliko walioko ndani, na walikuwa wanasupport timu.
Na walikuwa wanaisupport sana timu
Kwa kweli ni kitu ambacho kinaonesha kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina wapenzi na washabiki wa mchezo wa soka, kitu ambacho kinaithaminisha nchi yetu, na ndio sababu tunapewa nafasi ya mechi ya kwanza ya Africa Super League, I mean Africa Football League kuchezwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu wana uhakika washabiki 60,000 wa Tanzania ni kitu kidogo sana tofauti na mataifa mengine.
League, yeah. Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.